Moja kati ya series mjarabu ambayo naipatia pongezi chanya bila moyo wa kukunjwa ni hii series ya Revenge ambayo ina stunts au action zenye mvuto sana. Sasa ngoja nikupatie prediction review, halafu baadaye nikujuze nini cha kufanya. Na kwa kuwa series ndiyo kwanza ni mpya inaanza, inahitaji umakini mzuri na mkubwa sana kunielewa hapa mwanzoni, then huko mbele utaenjoy sana series hii. Anyway, ipo hivi. Inaonekana historical background ya hii familia, hasa huyu mzee aliyeuawa na kijana anayefanana na Dubu, lazima kuna dhuluma au uhalifu aliufanya hapo kabla, na kama sio uhalifu basi kuna makubaliano hayakwenda sawa. Muda huo dalili zinaonyesha kuwa huyu mama Dubu kuna kitu anaelewa kuhusu nini ambacho kinaendelea juu ya tukio la mauaji, na kumbuka kwamba mpango unaofuata ni yeye kuweza kuuawa baada ya mume wake kwa mujibu wa maagizo ya bosi wa kundi la kijambazi. But laiti angelikuwa hajui huyu mama kwamba nini ambacho kinaendelea kwenye hii familia, tungeona harakati za kufika kituo cha polisi kwa ajili ya uchunguzi zaidi, lakini tunaona anatabasamu tu, hana shida, anakula utawala. Well, hiyo ni prediction ya review yetu ya kwanza. And prediction ya review yetu ya pili, tumeshuhudia kuona dada yake na Dubu anapigwa na butwa ama mshangao mzito baada ya kuambiwa kwamba huyu sio Dubu, na muda si mrefu amekutana naye mazingira ya uwanjani akiwa na harakati zisizoeleweka. Na punde tu baada ya kuingia ndani, mama anamwambia Dubu yupo ndani, huyo anayemzungumzia ni nani? So Hajra anashikwa na ugonjwa wa mshangao, hayupo sawa. Hivyo kwa akili ijayo Hajra atahisi mambo mawili. Jambo la kwanza, anaweza fikiria kwamba Dubu anafanya mambo kwa kivuli cha uficho na kuonekana hausiki, hivyo anaweza muhisi vibaya kulingana na situation ambayo amemwona nayo, maana anachojiuliza, mbona nimemwona nje hapo halafu naingia ndani na mkuta tena. Then jambo la pili, Hajra anaweza kuhisi kuwa huyu inawezekana ni mzimu ambaye yupo ndani ya hii nyumba, na imekuwaje kuona picha mbili zenye muonekano tofauti wa mavazi lakini sura ni moja? Yaani Dubu aliyemkuta pale nje uwanjani ndiyo yule ambaye alimuona pale ndani alipoingia baada ya kumuuliza mama yake. Lakini ufanano unakuja baada ya kuonekana Dubu wa nje na wa ndani, sura zinafanana ila mavazi ni tofauti. So umenielewa eh? Kwa hiyo kuna asilimia 98 za Hajra kuweza kumtilia mashaka Dubu. Prediction review yetu ya tatu, nimejiuliza maswali mengi sana. Imekuwaje kumwona Dubu akishiriki katika matukio ya kijambazi na muda huo anaonekana yupo nyumbani na haelewi chochote kuhusu hayo matukio ambayo yanaendelea? Na nilichobaini ni kuwa baada ya msiba wa baba yake, mama alikaa na wanawe na akawa anazungumza nao. Yapo maneno ya busara ambayo Dubu aliweza kuyazungumza yanayoashiria kuwa haelewi chochote na yeye si mhusika wa lile tukio la mauaji. Na ambacho nimebaini ni kuwa Dubu huyu wa nyumbani anaonekana kuwa ana pacha wake ambaye walizaliwa kwa kitambo fulani hivi na baadaye wakawa wametenganishwa kwa muda mrefu, hivyo hakuna ambaye anamjua mwenzake. Na hii ndio inapelekea hata mwanzo series inapoanza pale, watu tuliamini kuwa Dubu ndiye atakuwa alihusika ama ndiye anayehusika na mauaji, lakini tukaja kupata issue kwamba inawezekana pia Dubu huyo anashirikiana nani na majambazi. By the way, mambo yakaja kuwa ndivyo sivyo. Baadaye tukaja kuona kuwa baada ya Dubu huyu ambaye tulihisi ni yeye alipopewa kazi ya kwenda kumalizia mauaji ya mama mwenye nyumba, akasema nimefika pale nimekutana na kizuizi cha mdada, kaniita jina la jina ambalo halijui, yani Dube, sijui Dubu, yani kama vile akawa anabahatisha, kitu ambacho kinapelekea tuhisi kuna namna hapa mambo hayapo sawa. So kupitia maelezo haya tunapata picha ya kuwa huyu Dubu muuaji ni pacha wa Dubu halisi aliyepo nyumbani. Nadhani hapo umenielewa vyema sana. Well, karibu Kibox Media, naitwa Timothy Fimbo and kwenye video hii nitakueleza Ama nitakujuza kuhusu prediction ya review au bashiri ya matukio ambayo huenda yakaja kutokea kwenye next episode ya Revenge series. Vile vile nitakujuza kuhusu mambo ambayo nimeyapenda sana kwenye hii series. Binafsi nimeipatia mstari mjarabu kabisa na kuipatia alama chanya, na yale ambayo sijayapenda nitakwambia pia ama nitakumulikia hapa. Ambacho unastahili kuzingatia ni kuhakikisha kwamba unaifuatilia series hii kwenye akaunti ya Dubu TZ mjini YouTube. Yaani ukienda huko YouTube ukisearch Dubu TZ basi utaiona hii series, au kama vipi wewe search tu Revenge episode 1. Yes, wengine wanafanyaga hivyo, itakuwa poa. Ila kama ni mara yako ya kwanza kufuatilia prediction review zetu kutoka hapa Kibox Media, basi punde tu utakapofanikiwa kuitizama kwenye akaunti ya Dubu TZ, I mean hii series ya Revenge, na kisha ukarejea kwenye review yetu, basi utakuwa umepata kile ambacho kinastahili, na kupitia hili utakuwa umerahisishiwa kazi, maana utaelewa vyema mpaka raha na kufurahia prediction review yetu, kwa sababu mimi sinaga kazi mbovu hata mara moja. Bila kufanya hivyo, ndugu yangu, utaona tu ngedere wanaonja karanga jikoni. But kwa wale ambao tupo pamoja, basi mwendo ni mchabwino. Bila kupoteza muda, now let's go. Prediction ya review yetu ya 4, hii flash ambayo pacha wa Dubu kapewa hatujui ni flash ya nini, ila yawezekana ni flash ambayo ina ukweli kuhusu matukio mengi yenye historia kamili kuhusu marehemu na familia yake au familia ile kwa ujumla. Na huyu ambaye ameonekana kuuawa, nafikiri alikuwa anataka kumpelekea flash Dubu pacha ili ajue nini kinaendelea, ila kwa kuwa hatujui ndani kuna nini, basi series itatujuza mengi sana. But kwa prediction yangu hii flash lazima itapotea ili story inoge. Je, ushahidi wa yale yaliyomo ndani ya flash yatakuwa yamepotea au yatakuwepo? Tukiachana hayo, nimependa jinsi ambavyo series imeanza na story ni tamu sana, ni nzuri pia. Hongera Dubu, umekuja kwa style ya kipekee na hatimaye kadri siku zinavyozidi kwenda unazidi kuleta mambo manono sana. Na congratulations kwa Revenge Management, yani kamati ya Revenge series. Mwanzo mzuri, tunataka kazi hii iwe bora zaidi ya Mistake series ambayo tunaifahamu. Vile vile nimependa jinsi ambavyo Nyani Ngwengwe na mwenzake Mtumishi Moto hakika mnajua kutupatia burudani ya cheko. In fact, matukio yote ambayo mmeyaonesha yanatupatia faraja na furaha kubwa sana. Lakini pia nimependa jinsi ambavyo mkuu wa kikosi cha majambazi hakika yupo serious kiasi ambacho mambo yanakuwa matamu sana na wala tabasamu halikauki mbele yetu. Ni mwendo wa kuonyesha kwamba huyu mtu yupo serious na kazi yake. Binafsi nimefurahi sana baada ya kuona Chibonge anataka kukimbia kambi, akisema kuna msiba wa bibi, halafu baadaye anajiona mwamba fulani hivi. Anyway, ase series ni tamu sana, ila pia sijapenda tabia za Nyani Ngwengwe na mwenzake Mtumishi Moto kutaka kuiba hela za watoto ambao wanatafuta kwa jasho la kuokota makopo na kuuza. Lakini pia kuvizia chakula napo sijafurahishwa, ilikuwa ni mikate. Yes, kuvizia mikate hapo sijapenda kwa sababu ujumbe umefika katika mazingira sahihi. Hatujui itakuwaje baada ya pacha Dubu kufumwa, na huenda sio yeye, ila tutajua mengi zaidi. So far nikupe nafasi unijuze yale ambayo yamekuvutia ndani ya prediction ya review mpya ya series hii ya Revenge. Nijuze pia yapi amini yamekuvutia, nami nitakujibu kwa comments, lakini pia sitasahau kulike comment yako. Cha msingi tu zingatia comments ambayo haivunji maadili ya lugha fasaha ya Kiswahili, maana ukiandika lugha ambayo ina maneno tata kiukweli itakuwa ni nje ya maadili ya Kibox Media Family. Itakuwa sio vema kwa sababu itafutwa mara moja. See you until the next time nitakapokuja hapa na another prediction review ya series nzuri ya Revenge. Ciao.